Wafanyabiashara nyinyi, ikifika saa 2 mmefunga maduka yote haya, mmeenda nyumbani. Kuna watu wanalinda yawe salama. Uongo kweli? Hao wanaolinda ni kina nani? Wanaolinda ni kina yenu ni ya kwenu, ardhi yenu haigawanyiki. Msipoilinda ninyi, atailinda nani? Lazima muilinde. Na kuna jambo baya kidogo, na hili lazima niliwaambie na niliseme kwenu. Kuna watu wako hapa nchini wanawafundisha Watanzania mvichukie vyombo vyenu vya ulinzi na usalama, kataeni hiyo dhambi. Hawawatakii mema, ni wahuni wa kisiasa. Leo hapa tunaona tuna hawa askari wako mbele yetu na wamevaa uniform wote hawa askari, kazi wanaoifanya wewe huwezi. Hawa wameapa kulinda nchi hii mpaka kufa. Wewe umeapa kumpenda mkeo mpaka kufa, basi hauna kiapo kingine. Uongo kweli? Na kanisani unasema nitakupenda mpaka kufa, na bado mnawachiti. Hawa tunaowaona hapa, kuna watu wanawaambia askari wabaya, mwambie wewe ndiye mbaya. Leo watu wa Geita tukisema vyombo vyote vya ulinzi na usalama viende likizo vikapumzike, maana yake trafiki wote tuwatoe barabarani waende likizo, vituo vya polisi vyote Geita vifungwe, mipakani wanajeshi wote waondoke, tubaki wenyewe. Itawezekana? Oneni umuhimu wa vyombo vyenu vya usalama. Wafanyabiashara nyinyi, ikifika saa 2 mmefunga maduka yote haya, mmeenda nyumbani. Kuna watu wanalinda yawe salama. Uongo kweli? Hao wanaolinda ni kina nani? Wanaolinda ni kina nani? Ni askari wetu ndio wanaolinda vitu vyetu. Lakini ukiachana na hilo, ukirudi nyumbani kwako, umelala na mkeo, mmekumbatiana, mnatafuta mtoto kwa utulivu, kuna watu wanawalinda mzae vizuri bila bughudha yoyote. Na nyinyi masela mnajua kwamba pale panahitaji utulivu. Uongo? Ukiwa na vurugu, kuna shughuli inaendelea. Kwanza unakuwa mkali, hata mtoto akigonga mlango, toka bwana, kacheze. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanawalinda huku nje. Leo anaposimama mtu anakwambia askari wetu hawafai, mpinge hadharani, mwambie wewe hututakii mema ndani ya taifa letu. Hawa watu wa vyombo wanafanya kazi ngumu, wametoa sadaka maisha yao kulinda taifa letu. Tuwatie moyo, tuwaombee, tuwasaidie ili taifa hili lizidi kuwa salama. Naomba wote hapa wapigieni askari wetu makofi mengi kuwatia moyo. CCM oye! Hiyo kazi ni ya kwetu, na hiyo kazi siyo ya mtu mwingine, ni yetu.